Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Leo nina mambo machache tu ya kuweza kuwafikishia Watanzania wenzangu muweze kuenjoy na muweze kujifunza juu ya mustakabali mzima wa siasa ya nchi yetu, na tuone ni namna gani tutaweza kufanikiwa na kuweza kufikia malengo makubwa kabisa katika nyanja hizi za kisiasa na kuweza kufahamu ambayo msioyajua. Mimi ni mchambuzi na pia huwa nakisia mambo na ninachokizungumza mara nyingi ndicho kinachotokea. Leo tutadili na mada ndogo tu ya mwaka 2015, kilichotokea ndicho kinachokuja kutokea 2025 kwa mtizamo wa sasa kwa jinsi ilivyo. Nina maana gani? Mimi Chadema sina ubaya nao, ni watu ambao nawakubali kwa ni wanasiasa, ni wapinzani wazuri tu, kwamba sina shida nao, na bahati nzuri wamekuwa waumini wa kuridhia maridhiano zile 4R za Dr. Samia. Chadema wamekuwa wakiunga mkono kabisa. Chadema sina wasiwasi nao, ni Chadema ni watu ambao ninawakubali kwa kazi yao wanaoifanya na wameweza kumuunga vyema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la zile 4R. Lakini nataka kuja kuzungumza, je, mfumo unaotaka kutumia 2025 maana unafanana na mfumo ambao waliotumia 2015 kwenda kwenye kinyang'anyiro cha nafasi ya urais. Ninapozungumzia kwamba mwaka 2025 kuna kitu wataita ukata kitu kama hicho. Mwanzo kulikuwa na kitu kinaitwa Ukawa. Kwa 2025 watakuwa na ukata, 2015 walikuwa na Ukawa. Mara hii hawatashirikisha vyama vya kisiasa, hawataungana na baadhi ya vyama vya kisiasa mara hii. Mara hii watakachokwenda kukifanya wao, wataenda kuungana na kundi fulani. Na kundi lipi? Ngoja kwanza tuchambue 2015 kwanza, alafu nitakuja kuwatajia kundi ambalo Chadema watakuja kuungana nalo kwa ajili ya kuweza kuingoa serikali ya CCM katika madaraka, lakini watakwenda kushindwa kwa sababu mpaka hivi sasa na picha inaonyesha kwamba bado kuna makundi kwenye hilo jambo ambalo wao wanaenda kulipambania kuweza kuingia, kuweza kulifuatilia kama kwa ajili ya kuungana nao. Kumekuwa na mvutano wa pale na pale, bado maafikiano hayajakaa, kwa sababu ukiangalia Mbowe hana shida nafasi ya urais, yeye na shida yake nafasi yake ya ubunge wake. Mwenye nafasi anayetaka nafasi ya urais ni mmoja tu, Tundu Lissu peke yake, hana shida tena na nafasi ya ubunge, japokuwa anaweza kaombea huku na huku, vyote vinawezekana. Sasa tunakuja 2015. 2015 walifeli kwa sababu gani? Ilisemekana ama watu wengi, sio kama ilisemekana, inajulikana viongozi wakubwa wengi walitoka katika chama kimoja na viongozi wengi walitoka katika chama cha Chadema, kwa sababu Chadema kipindi hicho wao ndio walijinasibisha kwamba wanakubalika zaidi kwa watu kuliko vyama vingine. Ndio kitu ambacho kilichokuja kuharibia Chadema, watu wakaona hapana, kwa nini kila kitu iwe ni Chadema? Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu ambavyo tunapaswa sana kujifunza na kuweza kuviangalia kwa kina. 2015 Chadema ilichemka pamoja na Ukawa wao wote walichemka kwa sababu mkakati walivyoweka haukuwa mkakati madhubuti, na mkakati ule bahati mbaya kulikuwa na mvurugano baina ya vyama na vyama, kulikuwa na utofautiano baina ya vyama na vyama, kwa sababu tuliona pale wengine walisema hapana, kwa nini Lowassa ameingia? Wengi walizungumza kwa nini Lowassa kaingia. Ikaonekana kama sababu ni Lowassa, lakini sababu haikuwa ni Lowassa. Sababu kwamba kwa nini Chadema imechukua nafasi nyingi zaidi kwenye Ukawa kuliko vyama vingine. Ndio maana tuliona huku nani Lipumba kana tofautiana na mzee wetu marehemu Maalim Seif. Tuliona Chadema nani Mtikila naye akatofautiana, eti Mtikila mpaka anasema nani Slaa akatofautiana huku na yani kila mtu alikuwa na mawazo yake kwenye mchakato huu. Kwa hiyo sasa walichofeli Chadema kwamba wao hawakuwa na umoja, na Ukawa walipofeli kwamba hawakuwa na umoja, waliungana, lakini kila mtu alikuwa na dukuduku lake, halikuwa na uwazi jambo, halikuwa na demokrasia, ndio maana halikuweza kufanikiwa kuinua CCM katika madaraka. Na kwa mtizamo huu, je, 2025 Chadema wataweza kuinua CCM au vyama vya upinzani vitaweza kuinua CCM madarakani? Picha inakuja kwamba hakuna. Mimi niseme tu kitu kimoja, niwaambie tu kwamba CCM ili ing'oke madarakani, niseme tu kwamba CCM ili ing'oke madarakani ni wana CCM wenyewe ndio watakaoing'oa madarakani, wala si mtu mwingine kutoka katika chama cha upinzani. Labda wenyewe wenyewe wavutane wenyewe kwa wenyewe ndio wataweza kuing'oa CCM madarakani. Lakini kwa mwaka 2025 matumaini yangu makubwa kwamba vyama vya upinzani vinamkubali Dr. Samia, ndio maana wao hawana, wataweka, kwa sababu ni jambo la kidemokrasia, wataweka nafasi ya kugombea kwa urais.
Lakini vyama vingi vishamkubali Dr. Samia kwa sababu ameleta zile 4R ambazo kila chama tumeona kimeridhia. Sijakaa hapa kwa ajili ya kuponda chama kama ilivyozoeleka kwamba nilikuwa nikiwaponda wanasiasa wa chama fulani, hapana. Ila najaribu kutoa ufafanuzi ama kuelewesha watu, ama kwa imani yangu mimi binafsi na mawazo yangu mimi ni mawazo ya zaidi ya watu 1000 na watu 10,000. Unaona, na hichi ndicho kinachokuja kutokea, na ninawaambia Chadema kwa mfumo huu kwamba hawatafanikiwa, wadili tu na kudili na kutafuta nafasi zao wao kama wao, wasijaribu kuungana na makundi. Chadema 2025 kwa picha ambayo nimeiona na utaratibu ambao upo, na nikisoma psychology za watu wa Chadema, nikisoma fikra zao, nikisoma mawazo yao wote, kwamba wao wanataka kuja kujiunga na wanaharakati. Ndio maana kina Mwabukusi wanaweka nguvu kubwa ya kuweza kujibrandi, kina Dr. Slaa wanajibrandi, kina Maria Sarungi wanajibrandi. Wanataka kujaribu, wanachotaka kukifanya wao ni kuungana na Chadema ili kuihakikisha kwamba wanaing'oa CCM madarakani. Ndio kiu yao kubwa sana ni hiyo. Lakini Mbowe binafsi kwa upande wake hajaridhika na hii kitu. Mtu aliyeridhika na hii kitu, nina imani kwa 100% ni ndugu yetu, kaka yangu, ndugu yangu, mheshimiwa mzee wangu Tundu Antipas Lissu. Yeye karidhika kwa sababu yeye ni mwanasiasa ambaye yupo kwenye harakati, kwa sababu Tundu Lissu automatically si mwanasiasa typical. Yeye ni mwanaharakati, ni mwanasheria kitaaluma, lakini katika damu yake umejawa uharakati. Kweli chama cha Chadema ni chama chenye wanaharakati wengi, kwa chama chenye wanaharakati wengi, ndio maana tunaona matamko yote yanayotoka huwa ni matamko mengi ya kiwanaharakati. Baadhi yao tuseme kwamba hawaja qualify baadhi ya vijana kuwa wanachama wa chama kama chama cha upinzani. Labda nizungumze tu kwamba kuwa chama cha upinzani haimaanishi kwamba ni chama, na kuwa chama cha upinzani haimaanishi lazima mfanye harakati, hapana. Mnatumia tu knowledge tu ya wakati husika. Kama tukiangalia ACT ukikiangalia chama unaweza ukakichukulia kidogo kwa upande wake, na tuliangalia tuliona jinsi kilivyoanza mpaka kimekuja kukua, kwa sababu katika taifa hili, ama naweza nikazungumza katika taifa hili, vyama vikuu kabisa zamani vya upinzani vilikuwa ni vyama viwili tu. Kulikuwa na chama cha CUF, kulikuwa na chama cha Chadema. Lakini sasa hivi chama ambacho kina nguvu ni Chadema na chama ambacho kingine kina nguvu ni ACT Wazalendo. CUF kimepungua kasi. Na ACT ni wajanja, wanajaribu kupiga, wanasema tunapiga kwenye, wanapiga kwenye mshono. ACT wanapiga kwenye mshono kwamba wanaangalia ni sehemu ipi nyepesi ili tuingie kwenye madaraka. Wao hawahangaiki na ubishani, hawahangaiki na maandamano, hawahangaiki na nini, wanakaa chini na wakihitaji ushirikiano labda kutaka kufahamu jambo, wanachokifanya kwamba wao wanakwenda kwa wahusika kama ni serikali, wanakwenda kuomba ufafanuzi jambo hili likoje. Hata kesho wakisimama, hata tuliona issue ya bandari, ulifikia tu mpaka wao walisponsor kabisa matangazo kwamba bandari ije, kwa maishaelewa, ushanifahamu, kwa sababu walienda bandarini. Kuna mtu mmoja nilikutana naye siku moja nikamwambia, mbona ACT nyinyi sio watu wa kupinga pinga sana, kama sisi tunafanya sisi ni wasomi, tunafuata usomi. Unaona, kwa ACT ni chama ambacho kinaendeshwa kitaaluma zaidi, wanataaluma wamejaa zaidi kama CCM tu. ACT na CCM hawana utofauti kwamba uendeshaji wao wanaendesha kitaaluma zaidi. Lakini tukiangalia Chadema, Chadema ni watu ambao wanatumia nguvu nyingi sana ili waliendee jambo, basi zitatumika nguvu, maneno makali yatatumika ili kuaminisha wananchi kwa wao ni wao. Ni labda niseme tu kitu kimoja kwa mwananchi ambaye mwenye uelewa na mwenye ufahamu kwamba mtu hafundishwi ama mtu haelekezwi kwa ukali. Ukimwelekeza kwa ukali mtu automatically unampanikisha. Kwa hiyo sasa kama ulikuwa na lengo la kuweza kumuelimisha, huwezi kumuelimisha hata siku moja, bali utakachokifanya ni kumpanikisha na kutofanikisha hilo jambo. Nikiwa na maana gani? Chadema wanajaribu kuipanikisha sana serikali. Wanaipanikisha serikali kwamba hawatoi mawazo kwa lengo la kujenga, baadhi yao, sio wote. Mbowe mimi namuona yuko smart, hana tabu. Mwanasheria leo ndo kidogo, Tundu Lissu kidogo ndo naona kuna changamoto kidogo, anataka kuforce. Wanasema kwamba hata mtoto wako unapotaka kumfundisha au mzee wako unapotaka kumwambia jambo, tumia njia ya busara, angalia kama ni mzee, kama ni mtoto, ni nani, angalia ujumbe unaofikisha vipi. Ndo sasa shida ya baadhi ya vijana wa Chadema, watu wa Chadema baadhi yao, sio wote, hapana.
Ni chama ambacho kina nguvu sana, lakini shida ya baadhi yao wanatumia nguvu kubwa, ndio maana mambo mengi wanafeli kwa sababu wanatumia nguvu kubwa, wanatumia force, wanatumia nguvu kubwa ili uonekane wao ni wao, sio kila kitu ni wao. Ni kitu ambacho ni kigumu kabisa. Kumbuka kwamba kama mimi mfano, na maana tolea mimi ni mfano, mimi ndo serikali, mimi hapa, mimi ndo naitwa mfano kama mimi ndo serikali. Halafu wewe ndo Chadema. Unakuja kuniletea force kama hizo, kwanza nakupuuzia hata kama una jambo lako la msingi, baadaye tu naliweka tu pembeni. Kwa sababu gani? Lengo ni kutengeneza, lengo si kubomoa, na lengo tuambizane kwa busara ili tuweze kuelewa. Kila mtu ana uelewa wake. Mwingine unaweza ukamwambia akakuelewa hapo hapo, mwingine akahitaji kutafakari zaidi, mwingine anaweza sikuelewe. Ushanifahamu? Inaweza ona nia safi, lakini mwingine akakuelewa. Kuna binadamu tumetofautiana, kuna makundi matatu. Kuna mwingine ukimwambia tu hapo hapo tayari kashapata majibu. Mwingine lazima atafakari hili jambo inakuwaje. Mwingine mpaka yani atafakari kwa kina. Mwingine analielewa kwa lina faida ila halitaki kwa sababu atakupa nini? Credit. Kwa hiyo nikiwa na maana kuu moja, mnapotaka kupeleka majambo yenu yapelekeni katika njia sahihi ambapo mtu anaweza tu akakuelewa vizuri, ila ukitumia forcing hauwezi kufanikiwa. Ama ndugu zangu wa Chadema, mkitumia forcing hili jambo hamwezi kufanikiwa. Sasa nakuja kwenye jambo jingine la msingi kabisa. Jambo jingine la msingi ni kwamba nachokizungumza hapa ni kwamba tukumbuke 2015 mliungana mkawa na kitu kinachoitwa UKAWA, ila sasa hivi mnaenda kuungana na wanaharakati. Tujifunze mataifa ambayo wanaharakati wengi wamekuwa wakipambania mambo ya kisiasa kuweza kushika dola, wamekuwa wakitoa nguvu. Mataifa haya mengi mwisho wake unakuwa sio mzuri, unakuwa ni mwisho mbaya, kwa sababu kila mwanaharakati wana asasi zao ambazo zinazowasaidia, na hatujui mlengo wa asasi husika huwa ni upi, kwa sababu si kila mwanaharakati ukamwona ni mwanaharakati mwema. Mimi niwaambie tu ndugu zangu wa Chadema, kama mnaelekea kwenda kushirikiana na hawa wanaharakati, niwaambie tu kitu kimoja kwamba achaneni na hawa wanaharakati, waendelee kufanya harakati kwa mifumo yao mingine kabisa, kwa sababu harakati mara nyingi ni mchezo ambao unatumia sana nguvu, ni mchezo ambao unatumia maneno ya hovyo, ni mchezo, kwa sababu mimi nashangaa kuna unakuta unaenda jambo lako la kitaifa unakwenda kushtaki ubalozi wa sehemu fulani, jambo lako la kitaifa, wewe kwa nini unakuwa mwanaharakati asilimia? Kwa sababu asilimia kubwa wanaharakati ni watumwa. Ili tuelewe, wanaharakati wetu sisi wa Kitanzania baadhi yao asilimia kubwa ni watumwa. Unakuta mwanaharakati anatoka anaenda kushtaki kwenye balozi ya taifa fulani, wanaenda kusimama na mabango eti Tanzania 1 2 3 4 5. Wewe kama Tanzania ni taifa lako, kwa nini usiende sehemu husika? Kama ni waziri mfate, kama wana nini mfate, sio sehemu gani mfate. Fata utaratibu na protocol. Unakwenda wewe mwanaharakati unakwenda kushtaki kwenye taifa jingine, maana yake ni nini? Bado tuna baadhi ya wanaharakati wanakuwa na akili za utumwa. Utumwa, tunajitawala wenyewe, rais wa kwetu wenyewe, serikali ya kwetu wenyewe, unaenda kushtaki ubalozi labda sehemu fulani. Nini maana yake? Kwa ndugu zangu, kaka yangu Mbowe, wewe ni mwenyekiti, Mnyika ndugu yangu, kina Salum Mwalimu, wote nyinyi ndugu zangu, viongozi wengi wa Chadema, Tundu Lissu kaka yangu, ninajaribu kuwapa maoni kwamba jitahidini sana msiungane na hawa wanaharakati. Wanaharakati wengi ndio wamiliki wa asasi za kiraia. Asasi za kiraia hizi baadhi tuliona zilikumbwa na kashfa kubwa sana kuhusu yale mambo mengine ambayo sitaki kutaka kuyataja kwa sababu si mada yangu katika siku hii ya leo. Na asasi za kiraia hizi nyingi si za ni wamiliki, wanaonekana kwa ni wanaharakati wa Tanzania, lakini wanawezeshwa na mataifa ya nje. Hakuna asasi ya kiraia ambayo haiwezeshwi kwenye mataifa ya nje. Asilimia kubwa inakuja mifuko kwa ajili ya uwezeshaji uweze kuwafikia watu husika. Na hizi hawa wadhamini hatuwezi kujua, kila mdhamini ana jambo, ana fikra yake. Najaribu kidogo kuambia kwa sababu wanakwenda kuungana na wanaharakati kuweza eti kuipambania, lakini eti ili waing'oe CCM. Ila niwaambie tu ukweli, hawawezi kuing'oa CCM. Najaribu kuwapa mawazo kwamba bora tujitawale sisi wenyewe kama tunavyojitawala hivi sasa. Tunajua kwamba baadhi ya vyama vinategemea fandi kutoka kwenye mataifa mengine ili zionekane harakati zinakwenda, lakini tuwe makini sana. Watu wa kwenda kuungana nao sio wanaharakati. Huwezi kuniambia unataka kwenda kuungana na Maria Sarungi. Ukiangalia Maria Sarungi binafsi, yeye kama yeye dada yangu huyu, Yeye umri umeshaenda. Hata taifa hili ikitokea machafuko, yeye hana hasara yoyote, kwanza anapo pa kukimbilia. Hilo jambo kabisa kubwa. Wewe unaenda kuungana na Maria Sarungi, unaenda kuungana na Mwabukusi, mtu ambaye haogopi speech yake hata kwa wazazi wake, kwa sababu Watanzania tumeumbwa kwa lengo la busara, tumeumbwa kwa yani Watanzania automatically ni watu ambao tuna busara kiufupi. Unakuta kama ndugu yangu mwanasheria Mwabukusi anazungumza maneno mazito kabisa, hajali hata kidogo. Kwa hiyo ukija katika uwiano unaona kabisa kundi la wanaharakati si kundi salama kwenye siasa yetu ya Tanzania. Hili kundi ni hatari sana. Hili kundi ni hatari sana. Mimi nazungumza tu la ukweli. Hili kundi ni hatari, halifai. Utakaponiambia eti kundi la wanaharakati ni kundi sahihi kuliingiza kwenye mifumo yetu ya kisiasa, wanaharakati wengi wanadhaminiwa na mataifa ya nje. Sasa kila taifa tunaweza tukasema Marekani mwenzetu hana tabu, tunaweza tukasema taifa fulani hao hawana tabu. Marekani tunajua ni mtu wetu wa karibu, Dubai ni mtu wetu wa karibu, Falme za Kiarabu kiufupi wote ni watu wetu wa karibu. Kuna mataifa mengine si watu wetu wa karibu, na si kila unaona yani mambo mengine hatuwezi kutaja mataifa mengine kwamba labda sio watu wetu wa karibu kwa sababu ya mfumo wa kidiplomasia. Mimi nina imani mataifa yote tuko nayo sawa, baadhi yote tuko nayo sawa, lakini kuna watu wengine ndani ya mataifa wana milengo yao. Sisi Tanzania tuna rasilimali kubwa, kwa wanaweza wakatumika hawa wanaharakati hawa kuja kutuvuruga kwenye taifa letu. Wakisha tuvuruga kwenye taifa letu, hao wanaharakati muda washaondoka, watu wanakuja kuchuma mali zetu, wanazibeba, wanaondoka nazo, sisi tunahangaika, tunakuwa kama mataifa yenye vurugu kama vile tunavyoona katika nchi za wenzetu ambazo zina machafuko. Kwa hiyo mimi niseme hao wanaharakati tuwe nao makini sana. Tunaona, mimi naona kama ni watu hatari sana, ni watu ambao hawafai. Ni watu ambao hawafai kabisa. Mimi nasema ukweli, kwa upande wangu mimi wanaharakati sioni faida yake. Wanaharakati hawa wanaosema wanataka kuingia kwenye mfumo, mpaka inafikia kiongozi ama mwanaharakati mwenye taasisi yako unasema unataka kupindua nchi, eti kumpindua rais. Unazungumza maneno mazito kabisa, yani hashtuki. Je, tuna imani naye gani mtu kama huyu? Ina maana itakuwa na masponsa wa kuweza kufanikisha hilo. Watu kama hao wanapozungumza maneno kama hao sio kuachua kirahisi, ni lazima wachunguzwe. Ni watu bilioni moja, milioni 1, milioni 60 ni bora zaidi kuliko Yaani kuna wakati lazima hivi vitu kwanza tujaribu kuvitafakari. Kwa hiyo ndugu zangu wa Chadema, nyinyi ni chama cha kisiasa, ni chama ambacho kinaaminika katika taifa, mnaleta chachu, mnatoa maoni, serikali inafanyia kazi, ndio utengenezaji. Unaposikia CCM peke yake, CCM ni chama, CCM ni chama kikubwa kabisa, lakini lazima kipate maoni kutoka kwenye vyama vingine, kwa sababu ikiwa ni chama kimoja, kwa sababu itakuwa na mlengo wake mmoja. Kumbuka ndani ya chama kuna watu ambao wanafanya kazi. Kwa vyama vya pembeni vinajaribu kuisukua, yani kuipa maoni CCM wanatekeleza. Sio kama vyama vingine mawazo yao hayafanyiwi kazi, yanafanyiwa kazi pale unapotoa maoni. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ndugu yangu Lissu, Mbowe, jitahidini sana msiungane na wanaharakati. Wanaharakati milengo yao bado haijawahi kuwa mizuri. Haijawahi kuwa mizuri mpaka mtu anafikia kupindua taifa ama kupindua nchi ama kumpindua, sema kumpindua rais. Alizungumza kabisa mpaka tunashuhudia mpaka alifikia hatua kukamatwa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba 2025 ndo mlengo wao mkubwa ni huo, lakini mimi nina imani mpaka sasa hivi Mbowe hajafiki, hata Tundu Lissu mguu pande mguu kushoto, japokuwa wanaharakati wanajaribu sana, maana tunasikia mazungumzo yao katika mitandao, wameungana na baadhi ya wanasheria au wanaharakati wa ndugu zangu wa Tanzania watakuja kutuletea machafuko. Hebu imagine kitu kimoja, hakuna sehemu yoyote duniani maisha ni rahisi, asikudanganye mtu. Maisha yawe rahisi, pambana kutafuta riziki. Usitegemee serikali kutengenezea kila kitu. Serikali ni kama mfumo tu wa kuweza kutucontrol ama kucontrol taifa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Serikali haijatengenezwa kwa lengo ikuhudumie wewe hela ya kula nyumbani kwako. Kazi ya serikali ni kuweza kuhudumia miundombinu mbalimbali. Kikubwa wewe tafuta riziki yako ukiwa na amani. Maana kuna mataifa mengine wanatamani hii amani tulionayo wawe nayo. Kwa asitokee mwanaharakati, asitokee mwanasiasa akakwambia Tanzania tunataka tuishi maisha bora. Maisha bora ni haya tunayoyaishi. Zaidi ya hapa hakuna maisha mengine, kwa sababu taifa likiwa tajiri zaidi, amani hakuna. Watu watakuwinda.
Tunashuhudia mataifa watu wengine watu wanauana hadharani mchana mchana kwa sababu maendeleo ni makubwa zaidi. Ni heri hichi tulichonacho Mungu atuboreshee, hichi tulichonacho tukithamini ili tuweze kufikia malengo. Au wanakuambia tunahitaji maisha bora zaidi, waangalieni wao wametembea kwenye hayo mataifa, mbona hatujawahi kuwaona wakiwa na maisha bora? Mfano, mimi napenda kumtaja jina, huyu ni dada yangu, ni rafiki yangu, najua hawezi kuwa na hasira na mimi hata siku moja, Maria Sarungi. Angekuwa ni bilionea, ametembea mataifa, ameishi mataifa ya mbali huko. Au dada yangu kipenzi Da Fatuma Karume, tumemuona ameishi mataifa, ameishi nje tokea enzi hizo. Lakini tu yako wapi maisha yake yako wapi? Maisha ya kawaida, kwa sababu lazima tujiulize, au ndio tunaambia tunataka maisha bora. Maisha bora gani walioyaona huko? Makadri yanavyozidi kuja maisha bora, basi ndipo ugumu wa maisha ndipo unavyozidi kuja. Kwa maana gani? Watu wanauana bila sababu. Tunaona mataifa ambayo yameendelea kwa sababu kila mmoja atakuwa na haki ya kumiliki kitu cha kiunoni. Serikali itahangaika kushughulika naye, lakini watu wataondoka. Kwa turidhike na tulicho nacho. Tuacheni 2025 tumpitishe Dr. Samia. Tumwacheni Dr. Samia apite, azidi kututekelezea yale ambayo tunahitaji. Tuiamini chama kilichopo madarakani kwa sababu ndio chama ambacho kimeaminiwa. Hata vyama vya upinzani vyenyewe vimekiamini, hata Chadema wamemwamini CCM, CUF wamemwamini CCM, ndio maana iko madarakani. Usifike kama wanachama wa CUF au Chadema hawakumpigia simu kura CCM, walimpigia. Kwa niseme ifikie hatua au wanaharakati tusiwasikilize. Wanaharakati ni yani njia za wanaharakati, hii harakati tunazoziona kwa hapa Bongo, hapa Tanzania, si harakati salama hata kidogo. Mimi kwa upande wangu nilivyokaa baada ya kuchunguza kuona, unajua unaangalia anachokizungumza mtu alafu lazima utengeneze picha hatari zaidi kwa yule mtu. Kwa nini anazungumza hivi? Je, kweli akachukua taifa huyu au imeshindikana ataleta vurugu gani huyu? Lazima uchanganue. Unajua unapochanganua unatoa mawazo yako, hata unawasaidia hata wengine nao wanaona kweli hapa kuna ukweli ndani yake. Kwa bwana 2025 Chadema wana mpango wa kuungana na nani? Wana mpango wa kuungana na wanaharakati, lakini Mbowe mpaka sasa hivi hajakubali. In short, chama chenyewe mpaka sasa hivi hakijakubali, ila wanaharakati wanajaribu kutumia kila mbinu ili kuona wanaungana vipi. Na hapo walikuwa na mpango, nilivyokuwa nimesikia kutoka kwa mtu mmoja kwamba walikuwa na mpango wa kuweza kukitafuta chama kimoja cha kisiasa wakipusha, lakini kila chama wanachokifuata wanakataa. Kila chama wanachokifuata wanakataa kwa sababu mlengwa wao sio mzuri, mlengwa huko salama kabisa. Mimi naitwa Ahmed Kombo, nashukuru kwa faida kidogo ambayo umeipata. Asanteni.